Vinyimbo viwili vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali, lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows zilikuwa zinafanyika na watu wanaotazama ilitengeneza daraja. So Mwenyezi Mungu katubariki mwaka huu, tunaifanya tena, tunaianza tena, na inshallah panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi pale Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Hivyo mabibi na mabwana, niwakaribishe katika siku hii ya uzinduzi rasmi. Lakini sio tu uzinduzi, unajua wakati mwingine tukizungumza Wasafi Festival mtu anaweza kaamini labda au akadhani kama ni tamasha tu wasanii wanaenda kuimba, na hapana. Wasafi Festival imebeba mambo mengi ndani yake. Cha kwanza, vijana wengi mtaani wamejiajiri katika sanaa. Kuna wachezaji, kuna videographers, kuna watu wanafanya mambo ya kiinjinia kwenye sound, kuna wanamuziki, kuna watu kadha wa kadha. Mwaka jana tuliongeza tasnia kutoka tu kwenye waimbaji tukawa mpaka tuna watu ambao professional tunaita production team, watu ambao wanafanya ubunifu katika mastage. Kwa hiyo inagusa sehemu kubwa ya maisha ya watu. Na ukiacha hivyo, tunavyoingia katika mikoa, of course ugeni unakuwa mkubwa, watu wengi, kwa sababu Wasafi Festival inatembea na watu wasiopungua 300. Watu 300 wanapofika mkoani, obviously tunajua kwamba boda boda wanapata riziki, bajaji, mama ntilie, hoteli zile, gesti, lakini huduma katika ule mkoa unakuwa umechangamka kweli kweli, na kutengeneza fursa ambazo sisi kama chombo cha habari tunaumulika ule mkoa wa watu kuona mkoa una opportunities kiasi gani. Mwaka jana tulifanya kitu kinaitwa Jiongeze, kitu ambacho tunaamini kabisa kilikuwa kinaonesha kila mkoa fursa zilizokuwepo, watu wanatakiwa wafanye nini, wawekeze wapi, ambacho kwa namna moja au nyingine haikuwa tu masuala ya sanaa peke yake, lakini pia ilikuwa kumulika katika kila mkoa kuona kuna fursa za design gani. Na unajua vyombo vya habari au wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuonesha makubwa yanayofanywa na nchi. So tulipata bahati ya kuonesha watu makubwa yanayofanya rais wetu, makubwa yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya sita, na tunaamini kwamba ule ulikuwa ni mwanzo na mwaka huu tutaonesha kwa ukubwa zaidi. Na kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia Wasafi Festival mwaka jana kwenye kila mkoa, tulizunguka katika miradi mbalimbali kuonesha. Tulipata nafasi ya kufanya midahalo na wahusika au watendaji wa taasisi mbalimbali za kiserikali. Tulikuwa tunazungumza na TANESCO wakati mwingine, watu wa huduma ya maji, watu wa huduma mbalimbali, tulikuwa tunafanya nao midahalo na Good Morning pale, kukutana na wananchi, kuelezea kama kuna kero, kuna jambo gani. Of which ilikuwa inasaidia sana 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 kutoa mitima nyongo ya watu, au pengine mtu akiwa haelewi kitu kufafanuliwa, kwa sababu rais wetu anafanya vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya nchi ni kubwa, lazima tukubaliane nayo. Yaani ukisema kila siku yazunguke kuonesha nimefanya hichi na hichi, pengine inawezekana isiwe rahisi. Lakini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, ni wajibu wetu kuonesha amefanya hiki na hiki na hiki, amefanya hili na lile, na watu mwaka huu pia itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya. Na binafsi nimemwomba sana kakaangu kawaida kumwambia kwamba tunaomba utusaidie tupate bahati ya kuwa na watu kutoka kwenye chama, watu kutoka katika idara sahihi, idara muhimu ya kila mkoa, tunaenda kuonesha mambo ambayo yamefanyika na mama yetu. Ndio. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini sipendi unafiki. Yaani kwenye unafiki mimi nakaa kushoto. Na mimi ni miongoni mwa waumini au fan au shabiki mkubwa wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya. Kwanza kabisa ndio rais wetu wa kwanza kumpata ambaye yeye ni mwanamke, na mimi Binafsi sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa na mamangu tu peke yake. Kahangaika na mimi we, kasota na mimi we, mpaka leo nimesimama hapa kama mkurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Hivyo naamini katika wanawake na waheshimu wanawake, na naamini kabisa kama mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo. Sasa sisi kama watoto, naamini huko kuna watoto wengi ambao kwa bahati nzuri au pengine mbaya hakubahatika kulelewa na kina baba. Lakini sisi wote tunaamini, tunajua namna mama zetu wanatupigania, wanatupambania, wanatulingania, wanatukingia vifua. Wote tunajua humo. Sisi wanamuziki tukiimba kitu kikigusa mama tu, kila mtu ya iti. Ommy Dimpoz akiimba hapa, akipiga nyimbo yake nani kama mama, watu wote wananyanyuka. Haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya namna wakina mama wana moyo wa kujitoa kwa watoto wao. Wakati mwingine mpaka wanalaumiwa, wanaonekana kama unamwendekeza. Lakini hiyo ni moyo special ambao sisi wanaume kwa bahati mbaya tujajaliwa, si wakali. Sasa anapokuwa kiongozi mama, nakuwa na imani zaidi kwa sababu najua ana huruma ndani yake. Sometimes unasema mama mkali, anajua tulee vipi, anajua tuongoze vipi. Kwa naamini katika rais wetu, anampongeza. Lakini sisi kama vijana, especially huku kuna watu, mimi sio Gen Z, tadanganya. Si niko kundi la millennium huko. Lakini sisi kama nyinyi kama Gen Z, lazima tuoneshe mambo ambayo wanafanya mama. Atafanya vitu vingi, lakini ukikaa kimya utasipoonyesha na wewe kujiunga katika kundi la watu wa kuonekana hajafanya vitu, huo sasa toka unafiki. So Wasafi Festival, tusiende kushoto wala kulia, itakuwa ni platform ambayo kila mkoa tunaoenda tutaonesha mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaonesha mambo yanayofanya serikali. Na kama mnavyofuatilia chombo chetu, sema ambao kumepindishwa, tutasema hapa kumepindishwa, nadhani mnaona kwenye chombo. Wakati mwingine wakina Oscar na kwa wakali kweli kweli, kina Kitenge asubuhi na Kitenge mtanifungisha chombo hicho. Naona Oscar anaweza kaja anapiga direct na Oscar, ndugu yangu, anataka chombo kifungwe. Lakini na wasifu kama chombo namna ambayo wanasimama kwenye ukweli. Tutaendelea kusimama kwenye ukweli na Wasafi Festival itakuwa ni moja ya platform hizo. Lakini ukiacha hivyo, Wasafi Festival mwaka huu imebarikiwa kuwa ni platform ambayo inatazamwa sio tu na Waafrika peke yake, lakini na dunia nzima in general, kwa makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamuziki wetu. Na kweli niwapongeze sana wanamuziki, lakini nipongeze vyombo vya habari kwa makubwa waliokuwa wakiyafanya, imepelekea sasa dunia nzima inatazama. Nimpongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kule Nigeria. Wa Nigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake. Sasa Wasafi Festival ni platform sio tu ya Tanzania, lakini inatazamwa na Afrika na ulimwengu mzima. Ina maana kila atayebahatika kushiriki, atakayekanyaga jukwaa lile, na muhakikishia kwamba anatazamwa na dunia nzima. So wito wangu kwa wasanii ambao kiukweli ni wengi.